Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Yani imekuwa kwenye dini ni katazo, lakini imeingia mjini ndo fashion sasa. Mtu anaunganisha nywele na kuna vituo kabisa vya kufanya kazi hiyo, na dini imesema analaaniwa yule muunganishaji, yani fundi anapewa kichwa, na yule mwenye kuunganishwa, na pengine hata na huyo anayeuza hizo nywele pia anaingia hapo. Sasa matendo kama haya wanafanya sana ya kubadilisha badilisha maumbile, sivyo walivyoumbwa, anajirekebisha awe vingine, ni kosa kisheria. Kwa hiyo nyinyi wanawake mnafanya matendo ya laana kwa wingi, maneno na matendo mnakithirisha, na hichi ndo kinawaponza wengi, mnaishia kuwa ni watu wa motoni. Watakfurna al-ashira, na tabia yenu wanawake wengi hamuna heshima kwa waume zenu, yani mnakufuru yale mafungamano, juhudi za waume zenu nyumbani. Yani wewe ukiangalia kasi ya uchumi ilivyo sasa hivi, halafu umejihangaisha, umepata dagaa, sema hii ndo nyumba hii ya kuliwa dagaa tu, umeona mimi ndo akula dagaa kila siku. Basi afadhali limepatikana, mwingine hata dagaa hakupata. Yani mie natembea mpaka watu wananiweka alama, nguo sina, unitafutia, huna uwezo. Sasa haongei lugha nzuri, angalau akakuombea dua, maneno machafu ndo yatatoka, na wewe akuonyeshe kwamba huna maana, unachoka taabani hali yako hapo ulipo. Kwa hiyo wanakuwa hawana mahusiano mazuri na waume zao, wengi wao majumbani, walalamikaji kupita kiasi na malalamiko yaliyokuwa hayajaenda shule. Na la tatu akawaambia, wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba lidhi lubbi min kunna. Na la tatu, sijaona mimi viumbe waliopungukiwa na dini na waliopungukiwa na akili, kitu kilichoghilibu kwa viumbe watahiniwa wawili, yani wanadamu na majini, sijaona zaidi yenu wanawake. Kwa maana hivyo wanawake wa kijini na wanawake wa kibinadamu tabia zao zinafanana, ndo zile zile. Mambo matatu yanawapelekesha sana motoni. Kwanza, tukthirna laana, mnakithirisha mambo ya laana. Pili, watakfurna alashira, hamuthamini juhudi za waume zenu. Mmeambiwa muheshimu waume, lakini waume wanakuwa wako kwenye hali mbaya majumbani mwao. Tatu, Mtume akasema wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin, sijaona viumbe wenye upungufu wa akili na upungufu wa dini. Naqisati aqlin wa dinin, waliopungukiwa na akili na waliopungukiwa na dini. Aghlaba lidhi lubin, jambo ambalo ndo liko juu kwa viumbe waliopewa akili, watahiniwa, athaqalaini, binadamu na majini. Min kunna, kuliko nyinyi wanawake. Wanaume angalau wengine wako wametengenea, wako vizuri, lakini wanawake wengi mko chini. Qalat, yule mwanamke aliyeuliza suala mara ya kwanza aliposikiliza jawabu ya swali lake, kwa nini wengi tunaenda motoni, jawabu ndo ikawa hiyo. Akapata suala jingine akauliza, wama nuksanu aqlin wa dinin, huu upungufu wa akili na upungufu wa dini ndo upi? Kwa nini sio wanawake tuambiwe tuna upungufu wa akili na useme tuna upungufu wa dini? Upungufu wa akili kwetu ni upi na upungufu wa dini kwetu ni upi? Masuala yameenda shule hayo. Mtume akamjibu akamwambia, upungufu wa akili, shahadatu rajulaini, shahadatu mraataini taadilu shahadata rajulin. Kwenye ushahidi mahakamani watakapotakiwa mwanamme mmoja akikosekana, nafasi ya mwanamme mmoja wanatakiwa wanawake wawe wawili. Yani akili ya mwanamme mmoja lazima za wanawake ziwe mbili ndo zifanane na huyu mwanamme mmoja.
Kwa hiyo huyu mmoja, nyinyi muwe wawili, ndio upatikane ule ushahidi sawa wanaume wawili. Wadhalika min nuksani aqlin, hiyo ni ishara ya kuonyesha akili zenu wanawake ziko chini, zimepungua kidogo. Sio machizi, capacity tu, ule uwezo wa kimaumbile. Mwanamme kapewa zaidi kuliko mwanamke, ijapokuwa wanawake wengine wanachaji, wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri na kutoa maamuzi, lakini mara nyingi wanawake huwa hawaoni mbali, anaona pale pale tu. Kwa hiyo ni vizuri ukakaa ukataka ushauri, ukasikiliza rai zao, halafu ukazichukua rai zao kabla ya kuzifanyia maamuzi, ukazidigest kwa kina kwa ule uwezo wako wewe. Yeye huwa haoni mbali, anaangalia hapa hapa karibu. Wewe utachukua zile rai zake uzipitishe daraja na daraja mpaka huko mbele, utapata wewe cha kushika. Utakapotoa maamuzi yanakuwa yako most effective kuliko yale ya kwake. Kwa hiyo ishara ya kuwa mwanamme ana uwezo mkubwa wa akili kuliko mwanamke ni hii Qur'ani ilivyowaweka. Wanapotakiwa mashahidi wawili wanaume, kama mmoja akakosekana kapatikana mwanamme mmoja, ile nafasi ya mmoja wakae wanawake wawili. Wadhalika min nuksani aqlin, hiyo ni ishara ya kwamba kwa wanawake kuna upungufu kidogo wa akili, uwezo wa akili, sio uchizi, eh? Si wenda wazimu, uwezo wa kutumia akili kwa mwanamme mkubwa kuliko mwanamke. Akamwambia sababu iliyopelekea aseme wana upungufu wa dini. Dini ni amali, maisha ya mtu yale anayoishi, the way of life. Mwanamme dini yake iko juu kuliko mwanamke. Ishara aliyoitoa kwamba mwanamke dini yake iko chini kuliko ya mwanamme, Mtume akasema tamkuthna layalia la tusallin wa tuftirna fi ramadana, nyinyi wanawake mnakaa siku nyingi hamswali, na mwezi wa Ramadhani siku nyingine mnakula mchana. Wadhalika min nuksani dini, hii ni ishara ya upungufu wa dini. Tamkuthna layalia la tusalli, munakaa siku nyingi hamswali. Yani mwanamke ana dharura siku zake zile za ada, hatakiwi aswali akiwa vile, na haambiwi alipe, atalipa ngapi? Kwa hiyo akiwa na dharura yake ana likizo ya swala, lakini mwanamume hana likizo, anatakiwa azipige swala zake tano kila siku anayoishi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.